Jambo ambalo anahitaji Muhina uweze kumsaidia.
Kivipi?
Hivi unahisi waganga wote walishindwa kukutibia mpaka leo hii umekuja kupata msaada? Waganga wa vijiji hivi wana roho ngumu sana, yaani kwa ufupi wana roho mbaya. Kama ungekuwa na roho nzuri, wangekuwa wameshakusaidia mapema sana. Hili lilikuwa ni tatizo dogo mno. Mpaka Muhina kaamua kuliingilia hili jambo, unatakiwa tena kurudia mkoba wako wa uchawi, na mimi nitahakikisha hatua kwa hatua unapata mkoba wako au unarithi mkoba tena, na hutopata madhara yoyote. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nakuamini sana. Endelea kuitunza hii siri. Ila ni kuahidi tu, lazima tutakuwa viongozi wa hivi vijiji vyetu, kwa sababu mpango wetu ni kumwangamiza kila mmoja wao. Tunaanza na huyu mwendawazimu. Kiherehere ndio kimekuponza Ntandu. Unaonaje? Kifo kinauma eh? Narabuk.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo.
Ni kitu gani kinataka kutokea? Enyi mizimu ya mababu na mababu zetu, naomba mtusaidie.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama.
Nibla, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, na nilivyoamka asubuhi nikaitafasiri, nikaona shida kubwa inakuja mbele yetu.
Ntandu, kitu gani ambacho unakiona au unahisi kinaweza kutuletea matatizo baadaye?
Muhina na mpango wa kutuangamiza sisi sote, na mpango wa kumtafuta ndugu yake na Tano anaukwamisha yeye.
Kivipi? Sijakuelewa hapo.
Nimetizama katika dira picha yangu, nimemwona Muhina ameshikana mkono na pacha wake Tano.
Bado sijakuelewa Ntandu. Naomba weka bayana ili jambo nipate kuelewa vizuri.
Utanielewa Nibla. Tizama hapa.
Mama, kuna tatizo kubwa linaenda kutokea hapo mbele. Kama nilivyosema mwanzo, huyu mwanao uzao wake umekuja kumtafuta. Sijui wewe una mpango gani na huyu, uwarudishie au kuna jambo jingine inatakiwa tufanye?
Vava, mimi nakuamini sana. Umenisaidia mambo mengi sana. Kwa kweli huyu mtoto mimi nimepata naye shida kutoka siku ndio mwiba kule kijijini kwetu. Kwa hiyo sitoruhusu aondoke mikononi mwangu, maana nampenda sana sana tu. Kwa hiyo Vava, naomba ufanye kitu ili asitoke mikononi mwangu. Chochote unachotaka mimi nitakupatia.
Sio rahisi kama unavyofikiria, ila inawezekana. Sasa basi, inatakiwa mwanao nyolewe nywele zote zikatupe baharini au chooni ili kupoteza kumbukumbu ya watu waliokuja kumtafuta. Halafu usiruhusu mtu yoyote aliyokuwa karibu yenu, wewe na huyo binti pia na mwanao, kusalimiana kupitia viganja vyenu.
Sawa. Kwa hiyo nikifanya hivyo, una uhakika mtoto wangu atakuwa salama?
Ndiyo, lakini sio 100%, sababu watu waliotumwa wanashirikiana na waganga wa vijiji vyao vyote na wana nguvu sana.
Kwa hiyo naweza kumpoteza mwanangu eh? Mimi nakuamini Vava, hebu fanya kitu basi.
Mkiweza masharti niliyokupa utafanikiwa, na mkishindwa inatakiwa ulale na mwanao ili kuwasaulisha. Kamata hii dawa kampatie mwanao ili aweze kuamka.
Ntandu, tunafanyaje katika hili? Au utanisaidiaje? Maana tukilifumbia macho hili jambo litakuja kuleta matatizo makubwa sana katika vijiji vyetu.
Mtu pekee ambaye anaweza kumkomboa pacha yake na Tano ni Halima, na Halima anatakiwa kwenda kukutana na mwenza wake na pacha yake na Tano.
Halima kivipi? Na atamjuaje?
Halima amekutana na mwenza wake pacha yake Tano, lakini yeye hajamgundua kwamba yule ndo mwenza wake na pacha yake na Tano. Kwa hiyo anatakiwa kurudi kwa huyo mwanamke. Tizama hapa,
Halo?
sogea pembeni tuzungumze.
Tayari.
Naomba unisikilize kwa makini. Nimeangalia nyayo zimenionyesha upo karibu na pacha wake na Tano.
Sijakuelewa. Unamaanisha hapa nilipo karibu yangu ndio alipo pacha yake na Tano?
Hapana, kuna mwanamke Muhina alimfanyia makosa, na huyo mwanamke ndo yupo karibu na pacha yake na Tano. Kwa hiyo toka hapo, nenda kwa huyo mwanamke ukamshike mkono, na ukifanikiwa kumshika mkono, nitaona kila kitu kwenye dira picha yangu, alafu nitakupa maelekezo. Ila usimshirikishe mtu yoyote, hata kama ni Muhina. Fanya kazi kwa usiri na umakini mkubwa.
Nimezungumza na mkubwa wako wa kazi, amesema unapaswa uanze kumuua Nibra, na mimi nitakuwa nyuma yako kulinda.
Inawezekana, lakini yule ni mganga. Unahisi hawezi kufanya utabiri wowote na akagundua hili na ikaja kuwa shida kwangu?
Kijana, punguza pressure. Acha kujali kuhusu kifo. Hawezi kukufanya lolote, kwa sababu njia ambayo unaenda kuitumia kwa ajili ya kumuua, unaenda kumnyonga. Lakini kama ungekuwa unatumia njia ya kishirikina au njia ya madawa, hiyo ndio ingekuwa ni hatari kwako. Lakini kwa kuwa unatumia njia ya kumnyonga, haiwezi kukuletea madhara, na mimi niko nyuma yako. Nadhani utakuwa umenielewa.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Mkiweza masharti niliyokupa utafanikiwa, na mkishindwa inatakiwa ulale na mwanao.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi.
Pole mama, kwani una shida gani?
Nipo sawa mwanangu, nadhani ni kizunguzungu tu.
Basi nikupeleke hospitali.
Hapana binti yangu, mi nipo sawa kabisa na naweza kwenda mwenyewe nyumbani kwangu.
Imekuwa vyema nimekukuta. Vipi? Mpenzi wako anaendeleaje? Najua ulifanikiwa kumpatia ile dawa.
Hapana, sijaenda tena toka siku ile tulivyoenda na mama akatufukuza.
Sawa. Nahitaji nikusaidie kwa mara ya pili. Ila safari hii nitahitaji kukusaidia kwa kutumia kiganja chako cha mkono.
Hata Mwina naye alikuja hapa kwangu akafanya hivyo hivyo. Aliposhikana mkono na bwana wangu, mwisho wa siku akamsababishia matatizo. Sijui nyie mnatumia uchawi kwa mkono.
Hapana. Na kama kweli unampenda bwanako, mimi ndo mtu pekee ninayeweza kumwamsha pale alipolala. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Siwezi kuona unapata matatizo alafu nishindwe kukusaidia. Hapo alipolala bwanako, ukichelewa utampoteza. Tafadhali, nipatie kiganja chako cha mkono.
Toka hapo haraka. Halima, naomba unisikize kwa umakini sana. Nimeangalia kupitia kiganja cha huyo binti, nimegundua pale ambapo mlienda na huyo binti ndipo anapoishi pacha wake na Tano. Nenda kajihakikishie.
Wewe unafanya nini hapa? Nakuuliza wewe, unafanya nini hapo nyumbani kwangu? Ah, we bubu sio? Unijui. Sasa utajuta kunijua mimi. Jamani mwizi!
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana